Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amefunga mafunzo ya wiki mbili kwa mabalozi wa usalama barabarani yenye lengo la kuwajengea uwezo kuzielewa sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali ambazo husababisha majeruhi na vifo. Mafunzo hayo yameandaliwa na VETA Mbeya yakishirikisha zaidi ya mabalozi 100, ambapo Kuzaga ametaka uwepo ushirikiano ili elimu pia iwafikie wanafunzi.
Kwanza nishukuru uamuzi wa Baraza la Usalama Barabarani mkoa wa Mbeya kupanga kipindi hiki cha kuwapa elimu watumiaji wa barabara lakini na watumiaji wa vyombo vya moto katika barabara zetu. Haya maamuzi ni shukuru sana mwenyekiti pamoja na kamati nzima ilivyoamua na kuamua kwamba sasa kuwepo na madarasa haya. Kwa kweli ni jambo jema sana. Nipongeze kwenye hilo kwamba kamati imeona umuhimu kwa sababu mkoa wetu wa Mbeya una changamoto upande wa barabara, lakini walau tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kudhibiti ajali ambazo tunazo. Kwa hiyo pongezi ziende kwenye kamati. Lakini jambo lingine nishukuru kwamba madarasa haya yameanza mara moja. Baada ya uamuzi huu, sasa hivi idadi ni kubwa ya watu waliokwisha pata elimu hii ya usalama barabarani, hususan katika mkoa wetu wa Mbeya na wilaya zake kwa ujumla. Ukiangalia tulivyoanza na mpaka sasa hivi idadi ni kubwa. Watu walichukulia kwamba ni wiki mbili tu afu baadaye tunamaliza, lakini maombi yalikuja mengi kwa katibu pamoja na wewe mwenyekiti na wajumbe wa Baraza la Usalama Barabarani mkoa wa Mbeya kwamba hapana, wiki mbili hazitoshi, wengine watakosa ya mafunzo. Lakini kulingana na busara mlizokuwa mmezitumia, mkasema sasa haya mafunzo yasifanyike tu hapa, tuwafate watumiaji wa vyombo lakini na wale wanaotumia barabara kwenye maeneo mbalimbali. Nashukuru wajumbe au mabalozi walikwenda, wengine niliona walikwenda mpaka Mbarali na walienda wengine Chunya na wengine walienda nje ya mkoa, walialikwa. Nilikuwa nikiangalia picha kwenye group, nikashukuru sana kwamba walau mkoa wetu wa Mbeya tunaonekana kwamba tuna mwitikio katika swala zima la kuzuia ajali katika maeneo yetu. Lakini nilichofurahi zaidi na kusema nije kwenye haya mafungo au amini mfungo huu wa kuhitimisha mafunzo haya ni nyinyi wenyewe wana RSA au mabalozi wa usalama barabarani kuamua kwanza na nyinyi mjifunze, mjinoe, muweze kufahamu alama, muweze kufahamu zaidi hili swala zima la elimu ya usalama barabarani, ili mnapotoa elimu basi hizi changamoto ndogo ndogo za kutokufahamu mambo ya usalama barabarani ziwe mmekwisha ziondoa. Kwa hiyo mkaona ni jambo jema. Kwa hiyo nawapongeza sana kwenye hili.
Kwa upande wake, Rajabu Guliku, mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani mkoa wa Mbeya, amesema zaidi ya mabalozi 100 wamepatiwa mafunzo.
Na tuko hapa katika kuhitimisha mafunzo yaliyokuwa yakiendeshwa kwa ushirikiano baina ya Jeshi la Polisi usalama barabarani na chuo cha VETA ya Mbeya. Tulikuwa tunatoa mafunzo katika kada mbalimbali, hasa madereva, lakini tumeenda mbali zaidi kwa kutanua wigo kwenye kutoa elimu hii ya usalama barabarani kwa kuwapa elimu mabalozi wa usalama barabarani ambao maarufu sana hapa nchini kama RSA, kwa maana ya kirefu chake ni Road Safety Ambassadors. Kwa nini tumefanya mafunzo haya? Wengi ni mabalozi, na mabalozi hawa wapo wanapatikana kutoka kwenye kada mbalimbali. Wengine ni watumishi, wajasiriamali, madereva wenyewe, askari, mradi yule ambaye anakuwa anawiwa katika kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya usalama barabarani, huyo kwa kujitolea ana uwezo wa kuwa ni balozi wa usalama barabarani. Lengo kuu ni kuweza kupunguza matukio ya ajali katika matumizi yetu ya barabara, lakini ikiwezekana, lengo kuu hasa ni kutokomeza ajali, kwa sababu ili nchi yetu iweze kuendelea, tunatarajia sana kuwa na nguvu kazi ya kutosha na sio kuipoteza. Na ndiyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye anasisitiza sana makundi mbalimbali yaweze kujikita katika kuinua na kuboresha uchumi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo katika namna hiyo hiyo Tunajitahidi kutokomeza haya matukio ya ajali ambayo yanapoteza nguvu kazi. Katika kundi hili ambalo limehitimu leo ni mabalozi wa usalama barabarani ambao ni takribani 100 walioweza kuhudhuria, na tulikuwa tunafundisha kwa awamu. Kwa hiyo hii hitimisho linagusa yale makundi ambayo yamehudhuria haya mafunzo ambao ni idadi yao ni kama 100, lakini lengo letu ni kuweza kuwafikia idadi kubwa na ikiwezekana wote watumiaji wa barabara zetu za ndani humu nchini. Kwa hiyo tunataka kukomesha au kuifanya Mbeya yetu au mkoa wetu wa Mbeya kuwa huru au salama katika matukio yote ya ajali.
Kwa majina naitwa Festo Moshi Mamboleo, natoka RSA Tanzania, lakini nasimamia kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Leo tulikuwa na mafunzo hapa kwa mabalozi kwa ajili ya kutujengea uwezo ili tunapokuwa kwenye shughuli zetu huko barabarani tuwe na uelewa mkubwa tunapotoa elimu kwa jamii, kwa sababu unakutana na watu wengine tunaowafundisha nao wanauelewa zaidi. Kwa hiyo ukiwa umeenda na kitu ambacho unakifahamu, mtazungumza vizuri, mtaelewana. Na tunashukuru mabalozi walioweza kuhudhuria elimu hii, wamepata mafunzo, na tunaamini kabisa sasa hivi tukienda barabarani huko au tukienda kwenye shughuli zetu za kampeni ambazo tunazifanya za abiria paza sauti, jamii itapokea kwa uelewa mkubwa na watapokea mafunzo, elimu tunayowapelekea wataipokea vizuri ili iweze kuwasaidia hata wao kuwaokoa na ajali ambazo huwa zinatokea za mara kwa mara.
Kwa jina naitwa Constable Esther Kinyaga. Mimi ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani. Leo ni siku ya kuhitimisha mafunzo ya kuwajengea uwezo mabalozi hasa katika masuala mazima ya kuripoti masuala ya uvunjifu wa usalama barabarani. Kwa sisi kama mabalozi, elimu tuliyoipata ni tutaenda kuishi kwa raia, nikiwa na maana kwamba tutaenda kuifundisha raia wafahamu nini wajibu wao hasa wapo barabarani. Pia tutawafundisha madereva wajibu wao wapo barabarani, nini wakifanye na nini wasikifanye. Na yote hii tunafanya kwa ajili ya kuzuia ajali barabarani hasa katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia tukiwa kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pia tunapata fursa hii kutoa elimu kwa jamii hususan katika masuala mazima ya kuripoti, kama nilivyoongea awali kwamba mabalozi kazi yao pia ni kuripoti. Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatoa elimu kwa mabalozi pamoja na wananchi jinsi ya kuripoti mambo ya majanga barabarani yanapotokea, hasa ajali. Je, watoe wapi taarifa? Kwa ajali inapotokea tunawafundisha wananchi kwamba watoe taarifa hii kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba ya dharura 114, yani 114.